Usiye
Hebu mwambie baba yako, Baba, hujawahi kushindwa. Wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu
Matendo yako makuu sana yanatisha kama nini.
usiye
Mawazo yako yako juu sana kuliko tunavyoweza kuwaza. Tunakushukuru jioni ya leo kwa sababu ya wema wako.
usiyeshindwa, usiyeshindwa,
Asante kwa ajili ya kibali chako Baba.
wewe ni
Tunakuabudu, tunakutukuza, hakuna Mungu kama wewe.
usiye shindwa Bwana, usiyeshindwa,
Makose koria na labo. Hebu ongea na Mungu wako, mwambie Baba nakushukuru. Wewe ambaye hujawahi kushindwa, wewe peke yako ambaye ni Mungu. Ninakutukuza, ninakuabudu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Rabo sakaria na rabo. Nekoria na rabo sekaria. Mako rabo. Mako Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakati praise mnaandaa wimbo mwingine, nataka tuende kwenye sehemu yetu ya kwanza, maombi. Kwanza ni kupongeze sana wewe ambao umekuja jioni leo. Lazima utambue kwamba tuko katika maombi, na wakati maisha yamekatisha tamaa, vita vimekuwa nyingi, inategemewa kwamba uweze kujua namna gani unaweza kuwasiliana na Mungu wako. Kila kitu kinaenda ovyo, lakini wao wamtegemeao Bwana watapata nguvu mpya. Biblia inasema wataruka juu kama tai, na hakuna kitakachoweza kuwasumbua wala kuwakwaza. Jioni leo natamani uanze na maombi haya. Sikiliza kwa makini. Ukiwa unapita barabarani alafu hujui unakoenda huko hivi, kitatokea nini? Eh? Utajigonga. Unapita barabarani huko hivi, alafu unakutana na mtu anasema njoo nikushike mkono, unaanza kukimbia. Itatokea nini? Unaenda wapi? Unakuwa unaenda wapi? Unapoteza muda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wapo kanisani lakini hawajui wanatoka wapi wala wanaenda. Wanadamu wameumbwa huku ni kuangalia mbele, huku ni nyuma, lakini kuna watu hawajulikani mbele ni wapi na nyuma ni wapi. Wapo tu, maisha yapo tu, yaani ikiamka asubuhi sawa, isipoamka sawa, mambo yakiwa hivi sawa, yeye yupo tu, maadamu siku zinaenda. Mpendwa katika Bwana, Mungu hakuumba mwanadamu aina hiyo. Umepigwa. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 18. Napenda tuweze kusoma pamoja. Zaburi 119 mstari wa 18. Anasema hivi, sikiliza kwa makini. Zaburi 119 mstari wa 18. Anasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokanayo na sheria yako. Sikiza kwa makini. Fumbua macho yangu. Kumbe unahitaji Mungu afumbue macho. Hivi hivi wachawi watakukalia usiku, wataachia na choo katika mwili wako na uwezi kujua unachojua. Nimekutana na watu wengi wameokoka lakini hawaelewi wanaenda wapi. Unamwita mtu unamwambia, bwana, mimi unasemaje kuhusu maisha? Ajui. Yaani natamani siku moja nipate mshirika atanijia mchungaji na mawazo haya mazuri. Lakini unakuta mtu hapo tu. Unawaza nini? Hamna. Yupo tu. Na anakuja kwenye maombi, anamuomba Mungu, lakini hajui anaomba nini. Atakachoelekezwa ni hicho hicho. Kwa hana kitu moyoni mwake ambacho kinampa mzigo. Mpendwa katika Bwana, huu mguu unauona, huu mguu unapotembea, Hauwezi kwenda nje ya pale ambapo macho yako yanaenda. Yaani haiwezekani mguu ukasema unaanza kutembea huku umefumba macho au huku unaangalia nyuma. Unakuwa uendi. Mguu kuanza kutembea kwenye maisha lazima uwe na maono. Unaona nini? Unaona nini mbele yako? Kama huoni maisha yako yanaenda kwenye nyumba nzuri baadaye ulionayo sasa hivi. Kama huoni maisha yako yanatoka kwenye kuwa na magonjwa kuwa mtu ambaye ni mzima, hujajiona picha wewe ukiwa mzima unakuwaje? Hujaanza kuishi bado. Natamani kama mtumishi wa Mungu Daudi aliposema katika Zaburi 119 mstari wa 18, mwambie Baba, fungua macho yangu nione. No, siwezi kuendelea kukaa hivi. Baba, fungua macho yangu nione. Baba, naomba neema. Wewe ni Mungu, Mungu mkuu sana. Umeinuliwa, umetamalaki. Fungua macho yangu nione. Tutaenda kuimba wimbo moja. Natamani pale ulipo ukisimama simama, ukitembea tembea, lakini mwambie Baba, ninakuomba fungua macho yangu nione. Nahitaji baada ya ibada ya akili zangu zianze kuchaji, nijue natoka wapi naenda wapi. Bila maono watu wanapotea. Kama umejikatia tamaa, ndio kwisha. Shetani anafurahi. Karaboseko. Tusimame. Oh, Yesu heshima. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Nikitaka nikujue wewe ni nani katika maisha ya dunia hii, nitauliza marafiki zako ni kina nani. Nikishajua marafiki zako, tunajua ni mtu aina gani, kama ni wahovyo au ni mtu ambaye unajielewa. Marafiki wanaokuzunguka wanafanya ukutoe picha wewe ni nani. Kwa utaenda kuomba Baba akupe macho, lakini mwambie Baba, ninaomba kama kuna marafiki ambao ni wanafiki, waondoe kwenye maisha yangu, niunganishe na watu sahihi ili niweze kutoka, kwa sababu macho yako yataona upeo wa marafiki ulionao. Kama una marafiki watu ambao hawana mbele, hawajui nyuma, naomba ujue wewe ni baya. Bora usiwe na rafiki kuliko kuwa na rafiki mnafiki, atakupoteza. Bora ukaishi peke yako jangwani kuliko ukawa na mtu ambaye ni mnafiki ndio amezunguka maisha yako, utapotea. Mwambie Baba, nipe macho ya kuona hao marafiki na kuona ni wa aina gani, sijui. Naomba msaada. Lakini nataka ushike mstari mmoja. Nimesoma mstari wa kwanza, anasema unifungue macho yangu niyatazame. Sikiliza ahadi ya Mungu. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Nisikize kwa makini. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Sikiliza kwa makini. Anasema sura ya 2 mstari, anasema kama ambavyo iliyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuyaona wala sikio alikuyasikia. Kuna mambo ambayo jicho lako haijawahi kuona wala masikio haijawahi kusikia, hata kuona kwenye picha haijawahi kuona. Anasema hayakuingia katika moyo wa mwanadamu mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Mungu amekuandalia kitu cha kubwa sana cha tofauti ambacho macho hajawahi kuona, masikio hajawahi kusikia. Kuna kitu chema. Baba, nipe macho nione, lakini napoomba nipe macho nione, niepushe na marafiki wanafiki, niepushe na marafiki wabaya, niepushe na marafiki ambao wamekuja kwa ajili ya kunididimiza badala ya kunipeleka mbele. Kataa hiyo roho. Naomba nikwambie, haitapita muda, Mungu utashangaa kwa macho ya kwanza kuona. Mungu anakupa akili ya kwanza kuona. Yeah. Yesu astahili heshima na utukufu. Oh, Yesu astahili heshima na utukufu. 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 Sema Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninakuja mbele yako kwa unyenyekevu, ninatubu dhambi yoyote ambayo nimeitenda kwa kujua au kutokujua, kwa makusudi au kwa bahati mbaya. E Bwana, sina mwingine wa kunisamehe isipokuwa ni wewe. Naomba unisamehe, naomba unisamehe. Damu ya Yesu safisha roho yangu, damu ya Yesu safisha nafsi yangu, damu ya Yesu safisha akili zangu, damu ya Yesu safisha damu yangu, damu ya Yesu safisha ngozi yangu, damu ya Yesu safisha viungo vyangu, damu ya Yesu nena mema kwa ajili yangu. Sema Baba, kwa damu ya mamlaka, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, ninaomba utakaso. Ondoa uchafu ndani yangu, nipe uzima, nipe afya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, umesema umeniandalia kitu, macho kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Jioni ya leo naomba Bwana ufungue macho yangu niweze kuona makuu yatokanayo na sheria yako, makuu yatokanayo na ahadi zako. Wewe umeniahidi mema. Ninaomba Bwana, fungua macho yangu, fungua macho yangu nipate kuona katika jina la Yesu. Baba, fungua macho yangu, nisaidie nione, nisaidie nione kule na kuenda katika biashara, katika roho yangu, katika kutumikia wewe, katika kazi yangu, katika maisha yangu. Nipe macho Bwana ya kuweza kuona katika jina la Yesu. Baba, katika safari yangu nina marafiki wa aina nyingi, lakini siwajui. Wengi wanakuja kwangu wanacheka na mimi, kumbe ni wanafiki. E Bwana, ninaomba rafiki mnafiki yoyote anayenizunguka, naomba kuanzia leo katika jina la Yesu, umbuka kwa damu ya Yesu, umbuka kwa damu ya Yesu, umbuka kwa damu ya Yesu, Ya moyo wako mwambie Baba, nahitaji macho ya kuona, nisaidie marafiki sehemu. Inua sauti yako, nena mbele za Bwana. Rabo sekorianda rabosha ikarabosha torianda rabosa remazio koroboshe korianda rabo rako bakarianda raboshe korianda rabo remazeke rebashio robosa rako marianda raboshe korianda rabosa eke rebashio robosa korianda rabo remazio korobosha karianda raba rekaba karianda rabose koria remozia karianda rabosheko rekoba karianda rabosako rekaba karianda raboshe korianda rabo remazio koroboshaka rekaba karianda rabose korianda rabo remazio korobosha. Katika jina la Yesu. Baba, naomba macho ya kuona kwa ajili ya huduma, nijue tunaelekea wapi kwenye huduma, nijue neema gani iko kwenye huduma. Naomba macho ya kuona Bwana mapambano ya maadui ambao wanakuja kupambana kinyume na huduma, wanakuja kuharibu huduma. Ninaomba neema Bwana, naomba macho ya kuona mtu yoyote ambaye ni mnafiki, mtu ambaye ni mbaya, ambaye anakuja kwa ubaya, Baba, naomba macho ya kuona, naomba aibike, afedheheshwe, aumbuke katika jina la Yesu. Naomba aibike, afedheheshwe, aumbuke katika jina la Yesu. Bali naomba Bwana kwa ajili ya maisha yangu ukanipe neema Baba ya kuweza kushinda na kuzidi kushinda kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ikoroboshe korianda rabo, remazio koroboshe korianda rabo, rako bakarianda rabo, remazio koroboshaka, rabasio roboshaka, rebasio robosheko, rekapakarianda rabosa, karianda rabosheko, katika jina la Yesu. Yeah. Yesu umeinuliwa.
Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, hallelujah. Hebu inua mikono yako juu mwabudu. Hallelujah, Ilikuwa imepita siku 4 baada ya kijana mmoja katika mji ambao Bwana Yesu alikuwa anatembelea kuzikwa kaburini. Damu ilikuwa imeshakauka, ameanza kuoza. Biblia inasema Bwana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 11 anasema Bwana Yesu akaenda kumtembelea Martha na Magdalena. Na alipofika pale wakamwambia, Bwana, tunajua atafufuka siku ya mwisho. Akasogelea kaburini. Biblia inasema Yesu akaita kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku. Hiyo sauti uliyopewa Mungu anataka ione kama una shida. Sauti inapovuta inatafsiri katika mwili. Kama una ugonjwa, utasema ugonjwa toka, unabaki ugonjwa toka, ugonjwa toka, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utafuti mchumba, tuko kwenye vita, tuko kwenye mapambano. Kama kweli umedhamiria, muonyeshe Mungu kwamba umeniumba na sauti na kuita wewe. Hiyo sauti ya kumuita nani? Ndio maana wakati mwingine Mungu anaweza kukupa mizigo, kwa sababu hata kulia hutaki. Kwa umeomba sauti ya kukaa nayo tu, kuimba kwenye kwaya hutaki. Naomba unisikilize, tunapoenda kwenye maombi ya moto, kama ikibidi upaze sauti yako, paza sauti. Kama mwana wa Mungu alipaza sauti, wewe ni nani? Napoenda kuachilia baraka, ninaomba upokee ameni mara tatu za kumaanisha. Kwa sikiliza baraka gani nayotamka. Ninatamka kutoka madhabahuni. Ngoja nikwambie, hizi ibada nilikwambia Ijumaa inakuwa imepangwa kabla ya leo. Roho Mtakatifu ana makusudi na maisha yako. Lakini namna gani unapokea? Nitafundisha somo la Roho Mtakatifu baada ya Jumapili. Nataka kila mtu aweze kunena kwa lugha. Nitakufundisha. Huwezi kupokea kitu ambacho wewe mwenyewe uko tayari kupokea. Haiwezekani. Mungu hawezi kukulazimisha kupokea. Kama usemi amini, nikisema barikiwa na Bwana. Amen. Yaani unakuwa jitu la ovyo tu. Unakuja kufanya nini kanisani? Bwana akubariki. Haleluya. Unakuja kufanya nini? Si ukakae nyumbani kama unaona kama unaweza kukaa nyumbani. Ya nini yaani upoteze muda? Lakini ukiambia barikiwa, amen, amen, Baba najua unanibariki. Nataka mtu awe. Sio mtu anakuwa mzembe kanisani. Kanisani hatujaenda kufanya nini? Tumeacha mambo mengi huko, tumeacha biashara, tumeacha kazi, tumeacha kulala. Kwa amua kuchangamka nyumbani mwa Bwana. Hey. Unakuja kurembua macho kanisani. Ha! Wapendwa katika Bwana sio sawa. Umeinuliwa juu, umeinuliwa. Unaimba nayo Bwana anajua unamwimbia yeye, mwili wako umeumba kwa ajili yake. Haleluya. Umeinuliwa. Inua mikono yako mwabudu Bwana jioni. Juu. Uumbaji
Uumbaji na ukusifu watakatifu wa kuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
watakatifu wako. Oh, Mfalme. Nani kama wewe? Hakuna kama wewe Baba. Rabo sakaya.
Unapotamka maneno haya, sikiliza kwa masikio yako. Ujaje hapa kusikia kitu chochote kingine. Sikiliza maneno yao, na unapomaliza kusema tamka ameni mara tatu ya nguvu kwamba unapokea. Nywele zako zijue na miguu yako ijue kwamba unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye vita wapendwa. Tunataka ukitikisa mwili huu utajijua unaenda wapi. Utajua breki ya kwanza unakimbilia wapi. Acha kukaa kuzubazuba. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa na wenye nguvu ndio watakao. Huwezi kuta askari huko lele mama barabarani anacheka cheka. Hii ni vita, ni mapambano ya kiroho. Inua mikono yako juu, fumba macho. Ninasimama mahali hapa jioni leo kama nabii wa Bwana katika madhabahu ambayo Mungu ameniita kwa ajili ya kazi yake. Ninakutamkia juu ya maisha yako haya ambayo naenda kuyasema ukayapokee katika jina la Yesu. Amen, amen, amen katika jina la Yesu. Naitia damu ya Yesu ikapate kukomboa kutoka mateso yote, kutoka tabu zote, kutoka kwa maadui zako wote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unapoenda kumwita Bwana jioni leo, Mungu anaenda kujibu katika jina la Yesu. Ninatamka kwamba wewe si wa kawaida tena. Roho Mtakatifu yuko juu yako. Damu ya Yesu inakulinda na mabaya yote siku zote za uhai wako. Baba, kwa jina la Yesu ninawainua watu hawa mbele zako. Kile ambacho watatamka kwa ajili ya maisha yao, naomba kikatokee katika jina la Yesu. Ingia kwenye maombi, tamka sasa. Omba Mungu wako, mwambie Baba, nahitaji nini jioni leo? Mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Omba kwa ajili ya neema, omba kwa ajili ya kibali, omba kwa ajili ya kufunguliwa, omba kwa ajili ya kuwekwa huru katika jina la Yesu. Rabo sakarianda rabo shekoria ramo sakorianda rabo shekorianda rabo ramose korianda rabo shekoria rekabakarianda rabo seko ramo marianda raboto ramorianda raba sekorianda rabo rako marianda rabarebo ramosi aka rabose reko bakarianda rabosha katika jina la Yesu. Rebozanda rabo shekorianda rabo ramosa korianda rabo sheke rekabakarianda rabosa rekabakarianda raboseko remosa korianda raboshako ramosakarianda rabosaka regabakarianda rebasiodo robosha rekabakarianda rabosekorianda rabo ramosakarianda raboshekoria rebasianda raboshekorianda rabo ramosakarianda rabosa rekabakarianda raboshe rebosakorianda rabosha ramosakarianda rabo remasiondo roboshako rekabakarianda rabo rebosakarianda raboshe ramo zakarianda rabo zakora rebozianda rabo shakorianda rabaka rebazianda robo zakoria rekobakarianda rabo shako rekobakarianda rabo sako ramo zakarianda rabo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatamka jioni leo kama nabii wa Bwana. Sema amen. Natamka leo kama nabii wa Bwana. Sema amen. Hakika wewe kuanzia jioni ya leo unabadilisha majaribu yako kuwa ushuhuda katika jina la Yesu. Ingia La Yesu. Ikarabo shekorianda rabo rako marianda rabo sekorianda raba rebo zakarianda rabo shakoria mekoria rebasia kereba reka bakarianda rabo sheko rako bakarianda rabo se reko bakarianda rabo shako rako bakarianda rabo shako rebasiondo robo shemaria rako bakarianda raba sekoria reko bakarianda rabo ramo zakarianda rabo reka bakarianda rabo sheko reko bakarianda rabaseke reko marianda robosha. Baba, katika jina la Yesu, badilisha tabu yangu, badilisha matatizo yangu kuwa shuhuda kuanzia jioni ya leo. Kila aina ya tabu, kila aina ya mateso, kila aina ya huzuni, angamia leo katika jina la Yesu. Ikarabo shekorianda rabo rako bakarianda rabo ramo zakorianda rabo sheke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasimama kama nabii wa Bwana jioni ya leo, ninaomba upokee muujiza. Ninatamka kwamba wewe ni kizazi kilichobarikiwa, wewe una laana, hakuna mchawi anaweza kukugusa katika jina la Yesu. Adui akisogea kwako, shetani akisogea kwako, wachawi wakisogea kwako, waganga kienyeji wakisogea kwako, watakutana na moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kutamka kwamba wewe ni kizazi kilichobarikiwa katika jina la Yesu. Mwambie Baba, mimi ni kizazi kilichobarikiwa, ninaomba ubariki maisha yangu. Ninavunja kila laana, ninakataa mateso, ninakataa maumivu, ninakataa shida katika jina la Yesu. Ikarabo shekorianda rabo remasio torobo sheka rekabakarianda rabo rebasion robo shakorianda rabo rabo sakarianda rabo she rekabakarianda rabo seko ramosia karana rabo shako ramo sakorianda rabo sheke rekabakarianda rabo seko rekabakarianda rabo sekorianda rabo remashiondo robo sekorianda raba rekabakarianda rabako rabazia. Hakika mimi nimebarikiwa, kizazi changu kimebarikiwa, watoto wangu hawataomba chakula barabarani, wala Maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Hakika Bwana Yesu Kristo atakupa neema katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo atakumbuka maombi yako katika jina la Yesu. Ninasimama jioni leo kama nabii wa Bwana, ninatamka nguvu yoyote inayozuia maombi yako ipate kufa leo katika jina la Yesu. Natamka roho yoyote, mamlaka yoyote inayozuia dua zako ipate kufa leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema hakika, hakika mimi Sako, taja jina lako, sema hakika mimi Sako sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi, niutangaze wema wa Bwana. Ninavunja roho ya mauti iliyomuua ndugu yangu, iliyoua familia yangu, mimi hainiwezi. Inua sauti yako, nenda kavunje roho ya mauti jioni leo. Kataa mauti juu yako, kataa mauti juu ya watoto wako, kataa mauti juu ya familia yako. Vunja leo katika jina la Yesu. Roho yoyote ya mauti iliyokusudia kuua maisha yangu, iliyokusudia kuua biashara yangu, iliyokusudia kuua kazi yangu, iliyokusudia kuua utakatifu wangu, ninaiua leo kwa jina la Yesu. Nitaishi, sitakufa. Nitatangaza mema ya Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Nyosha mikono yako miwili. Ninasimama kama nabii wa Bwana. Nasimama kama nabii wa Bwana aliyeniweka mahali hapa, aliyenisimamisha mahali hapa, huyu Mungu wa Israeli. Ninafuta, ninafuta kila aina ya umaskini katika maisha yako na kizazi chako chote katika jina la Yesu Kristo. Endelea kufuta umaskini, kataa umaskini kwenye maisha yako. Mwambie Baba, siwezi kuendelea kuomba chakula, siwezi kuendelea kuombaomba. Ninaomba uingilie kati Bwana, nisaidie jioni leo. Siwezi kuendelea kuwa mtu ambaye kila siku ni shida. Nipe mawazo mema na akili njema. Nahitaji kutoka hapa. Rebosakarianarabosheko ribaziondo roboshekorianaraba remaziondo roboshakorianaraba rekapakarianaraboseko ramozekorianaraboshaka. Ninakataa umaskini wa mawazo, ninakataa umaskini wa akili, ninakataa umaskini wa kiroho, ninakataa umaskini wa kushindwa, ninakataa umaskini wa kurudi nyuma. Baba, ninaomba neema ya kuweza kupata neema ya kutoka hapa nilipo, nikaingie katika utajiri, nikaingie katika ushindi, nikaingie katika baraka, katika jina la Yesu. Maana mimi ni mtoto wa Abrahamu, mimi si wa kawaida, mimi ni mtoto wa Mungu, mimi si wa kawaida, mimi ni mtoto wa Yesu. Siwezi kuwa maskini, maana Bwana Yesu alifanyika maskini kwa ajili yangu. Mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Nasimama kama nabii wa Bwana.
Amen.
Ninasimama kama nabii wa Bwana jioni leo, ambaye Mungu amenitia mafuta kwa ajili ya kukufungua.
Amen. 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 Amen.
Ninatamka juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo kwamba damu ya Yesu, kwamba damu ya Yesu ikapate kufuta kila laana, kila mikosi, kila matatizo kutoka katika familia yako, yale ambayo umeyarithi kutoka nyumba baba yako, Kutoka nyumba mama yako, ninayafuta leo kwa damu ya Yesu, ninayafuta leo kwa damu ya Yesu.
Amen. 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 Amen.
Pokea upya kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Futa matatizo kwa maneno yako. Unajua matatizo gani ya familia yako? Wengine imetoka kwenye familia za wachawi, wengine imetoka kwenye familia za wezi, wengine imetoka kwenye familia ambao wanakufa mapema, wengine hamjaona hata baba yako na mama yako. Amua leo kusema, Baba, mimi nitaishi, ninafuta mikosi, ninafuta balaa katika familia yangu, ninafuta magonjwa, ninafuta laana za matatizo.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Wakisema,
Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, mwabudu Bwana, mwadhimishe Mungu wako. Amen. Naomba tuketi. Asante sana praise team. Tutawahitaji tena baadaye kidogo. Jioni leo kwa kifupi sana, tunapoenda kushiriki meza ya Bwana, pia ninapenda tupate somo fupi ambalo litupeleka kwenye maombi. Somo linaitwa Nguvu ya Kusonga Mbele kwa Moto. Mpendwa katika Bwana, kuna wakati kwenye maisha tunaoishi unafika unaona kama ukuta umefika sasa. Naomba nikupe thamani. Wewe umeumbwa na mikono miwili, una miguu miwili, una macho mawili. Wewe ni mtu jasiri. Usije ukaongea kwa midomo yangu, basi maisha ndio yamenishinda. Mpendwa, maisha ni mazuri. Mungu ambaye alikutunza toka tumboni kwa mama yako, akakuhifadhi, akakuepusha na mabaya, leo umekuwa mtu mzima, bado anakupenda vile vile. Alikupenda wakati una Yesu, leo umempokea Yesu, anakupenda zaidi. Alikuacha wakati ukiwa mdogo, huna hata muda wa kuomba, leo unamuomba, ana mapenzi mazuri na wewe. Usikubali kukata Bali kusema sasa basi, amua kujitia nguvu, kung'uta nguo yako, sema nainuka tena katika jina la Yesu. Kwa sababu katika maisha haya hakuna kukutia moyo isipokuwa wewe mwenyewe. Hakuna mwanadamu atakuja kutia moyo, inuka sasa. Amua mwenyewe katika Mungu wako kujitia moyo. Unahitaji kuanza safari, lakini nimekuonya nilipokuwa naanza mahubiri jioni. Nimekuambia haiwezekani ukaanza safari ukiwa unajiendea tu juu unaenda wapi. Lazima ukae chini mwambie Baba, nahitaji kuanza safari. Nisaidie macho ya kuona mbele. Nijue naenda wapi. Ukiniuliza leo mwaka 2030 naiona tayari. Ninaona kuna nini naenda kukifanya. Ninaona kuna nini Mungu anaenda kunifanyia. Kama Yesu atakuwa hajarudi, ninaona yote yakiwa tayari yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajiuliza unaenda wapi hata mwisho wa mwaka huu kuna nini kitaendelea? Natamani uanze kumwona Mungu miujiza mwaka huu. Amua kuweka mambo yako vizuri na Mungu. Unafanyeje kusonga mbele kwa moto? Kwa sababu inawezekana umejaribu kwenda mbele, umekuja kanisani kila siku, mbona mambo hayaendi? Ukishaanza kuwaza mambo hayaendi, ndivyo mambo yatakapokuwa hayaendi, kwa sababu umeshaota ndoto za mambo hayaendi. Ukiota ndoto za kurudi nyuma, utakuwa unarudi nyuma kila siku. Lakini ili uweze kwenda mbele kwa ajili ya kule unakwenda, lazima uwe na ujasiri. Ndio maana kuna aina ya watu natembea naye barabarani, unakuta anatembea tu yuko hivi, yaani yupo tu, hana wasiwasi, hata kuinua miguu ni kazi. Unajua na matatizo makubwa. Lakini kuna mtu anatembea kwa ujasiri, kwa sababu pamoja na kwamba hana hela, pamoja na kwamba hana kitu, anajiamini juu ya Mungu aliye naye. Anamshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji mkubwa aliofanya ndani yake. Anamshukuru Mungu kwa ajili hata kama hana hela leo, anajua bado anapumua, bado ana pumzi. Wengine wamelazwa hospitali. Hata kama hana hela leo, anajua kuna watu wamepata ajali wamekufa wote. Mimi bado nina uhai, bado na ujasiri wa kusonga mbele. Sijaumbwa kama kuku, sijaumbwa kama mbwa, sijaumbwa kama ng'ombe, nimeumbwa kama mwanadamu. Nina nguvu kubwa, lakini sembuse nimemwamini Yesu, ndani yangu kuna nguvu ya Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Kule mbinguni Baba anataja jina langu, nina mashaka na nini? Siogopi kitu, hata ikibidi kufa vinitishi. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani uishi mtu kama huyo, kwa sababu utakapokubali kwenda huko ndipo utakapoweza kuinuka kwa moto. Naongea somo linaitwa kuinuka tena kwa moto. Namgusa mtu ambaye amefika hatua, amefika kona ya barabara, haoni mbele tena, anaona giza tororo, anaona vita tu kwenye maisha yake, haoni mwanga. Leo nakutia moyo, Yesu Kristo ana makusudi mema na maisha yako. Anataka kubadilisha historia yako kutoka katika shida kwenda katika utukufu. Yuko Mungu awezaye kuinua maskini kutoka kwenye udongo akamkalisha na wakuu katika jina la Yesu. Lakini unahitaji kuelewa maandiko. Nitasoma maandiko matano, mambo ya kuzingatia ili uweze kuinuka kwa moto kwenda mbele. Cha kwanza ni kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Sikiza kwa makini. Lazima ufanye maamuzi magumu na maamuzi yao ni kimaandiko. Sikiza kwa makini kama umeamua kuinuka kutembea tena. Yawezekana ulikuwa umekaa muda mrefu mahali pamoja. Leo unataka kujiinua kwa nguvu zako ukatembee tena. Unahitaji kujua namna ya kufanya. Wagalatia 2 mstari wa 20. Sikiza kwa makini. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Nimefanya nini? Lazima ukubali kusulubiwa pamoja na Kristo. Kuna tabia kwenye maisha yako lazima ukubali kuziacha. Kusulubiwa maana yake kukataa, kujikana. Tumesema tu katika mwezi wa maombi kuna mtu hawezi kuomba mpaka zitafika siku 40, alafu unapokuja hapa amen amen, unapoteza muda. Kusulubiwa maana yake kujikana, maana yake kukubali kushuka, kukubali kubeba msalaba ili Mungu aingilie kati. Sasa mbegu ya muhindi nakwambia kila siku tukiitia kwenye shimo, kama haitakufa mbegu isipokufa haiwezi kutokea muhindi. Lazima unapopanda mbegu pale chini, mbegu iweze kufa, ndipo utaanza kutokea muhindi. Maisha yako baada ya kumpokea Yesu, kama hujaamua kufa, kufa manake najikana mimi sasa. Yesu, chukua maisha yangu, ninakubali kusulubisha mwili huu, kwa sababu mwili hauendi mbinguni na huu mwili utakupeleka kubaya. Ndio maana unatakiwa ukafanye kazi, mwili unakwambia lala usingizi. Ndio maana unatakiwa ukapike, unaanza kushangaa, unashangaa mwili unakwambia angalia simu. Ndio maana unatakiwa ukafanye kitu fulani cha maana, mwili unakwambia fanya kitu kingine, kwa sababu una vita kati ya wewe na mwili wako siku zote. Mwili haukutakii mema. Kama utaufuata mwili, naomba nikwambie, huwezi kwenda mbali, huwezi kufanikiwa katika chochote, kwa sababu mwili una tamaa zake. Lazima ukubali kusema mwili naukataa, Na njia mojawapo ya kukataa mwili ni kubali kufunga. Anasema nimeusulubisha. Anasema wala sio mimi tena. Lazima ukubali kwamba wewe sio tena unaishi, bali nani? Kristo yu ndani yangu. Anasema na uhai ambao napumua leo, anasema nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akatoa nafsi yake kwa ajili yangu. Kwa hatua ya kwanza ili kusonga mbele, mwambie Yesu, haya maisha yamenishinda, ninakuachia. Huwezi kuendelea kusema nitajiongoza mwenyewe alafu ukaenda mbali. Huwezi kuwa ni wakati wa maombi, wakati wa ibada, alafu wewe haupo, alafu ukaenda mbali. Nilikwambia siku moja, ni mganga wa kienyeji peke yake ndio unaenda afu unapata, unaondoka, ukipata dawa unaondoka zako. Lakini kwa Yesu ukiamua kuja, akikuponya anataka uendelee kuwa mwanafunzi wake. Mungu anapokuita katika wokovu anategemea utatulia. Mwanafunzi mzuri darasani ni mwanafunzi anahudhuria masomo. Ndio maana anapokuja mtihani wa form 4, mtihani wa darasa 7, yule ambaye alikuwa uzuri darasani, yule mjinga mjinga anafeli. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi wa Mungu. Majaribu yanapokujia, kama ni mtu ambaye ni mzembe kwenye mambo ya kimungu, naomba nikwambie, majaribu yanakufyeka kama maji. Magonjwa yanapokujia, kama ni mzembe kwenye mambo ya Mungu, hujaamua kuua mwili huu, naomba nikwambie, magonjwa yanakubeba kama mtoto mdogo. Hata tuombaje, haiwezekani. Lakini kama kweli umeamua kutembea sasa, sitaki magonjwa tena, sitaki vita tena, amua kuua mwili huu. Kwamba sasa nimeamua kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sitarudi, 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 sitarudi. Nimekubali,
Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Nimekubali kumfuata Yesu. Sitarudi, sitarudi.
Hata shetani,
Hata shetani
hakinguruma,
hata shetani
hakinguruma. Haleluya. Umekubali kumfuata Yesu. Kubali kulipa gharama. Kumfuata Yesu sio nimeamua kuokoka siku hizi. Wewe katika Bwana itakuwa yeye. Kama umekubali kumfuata Yesu, amua kulipa gharama. Huo mwili lazima utese. Kuutesa mwili maana yake unatengeneza mifumo ya nidhamu, discipline. Muda wa ibada nitakwenda kusali. Muda wa usiku, ngoja nikwambie, tuna discipline wengine. Unalala saa 5 usiku, ikifika saa 7:30 uko macho. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Unaenda mpaka saa 8. Unalala kidogo tena. Saa 11 umeamka. Saa 12 tuko kwenye ibada. Sio kwa kupenda. Usizani vinavyoelea vimeumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna unaweza kutoka katika maisha haya kwa kumtumikia Mungu bila kukubali kulipa gharama. Safari ya mbinguni sio lelelama, ni maamuzi magumu, maamuzi mazito. Anasema nimeamua mimi ninavyoishi sasa hivi sio mimi naishi. Kama bado naishi wewe ndio mtu atakuja atakutukana anasema mimi watanishia kama ni mlokole, ngoja niwatukane na mimi. Lakini kama kweli umekubali kumwachia Yesu, utamwangalia mtu anayekutukana, utaingia chumbani, Baba pambana nao wanaopambana nao, Baba pigana nao wanaopigana nao. Baada ya siku mbili yule mtu amenyosha mikono. Naomba nikwambie, nimekutana na watu wamekufa kwa sababu waliamua kupambana. Nimekutana na watu wamepata magonjwa yasiyopona kwa sababu waliamua kupambana.
Huwezi kupambana na mtu anayemjua Mungu wake. Uendi mbali, unaondoka unajiangalia, kwa sababu tunayemwamini sio mwanadamu, ni Mungu. Kisasi sio cha kwako, kisasi ni cha Bwana. Ukifika hatua bado unasikia moyo unawasha, unataka kupambana na mtu, mpendwa, bado hujajiuza, hujamwachia Yesu maisha yako, bado maisha umeyabeba wewe, mimi, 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 mimi. Paulo anasema sio mimi tena naishi, bali nani? Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani. Oh, you are, you are, you are, you are ndani yangu. Watu wakikutana na wewe wamuone Yesu ndani yako. Watu wakikutana na wewe unavyoongea, unavyokaa, unavyoangalia, waseme kuna Yesu hapa. Lakini ikifika hatua ukajiona ni wewe, naomba nikwambie, ukipigana vita Mungu anajitoa. Wewe ni mbali, adui zako watakukandamiza milele. Lakini ukividharau leo, Mungu atakupigania vita, atakupa ushindi wa milele. Jambo la kwanza nimekwambia, lazima ukubali wewe ushuke, Yesu Kristo ainuke. Lazima umbebe Yesu ndani yako, sio wewe binafsi tena. Lazima ukubali kulipa gharama ya maombi. Lazima ukubali kulipa gharama ya kufunga. Lazima ukubali kulipa gharama ya kujitoa kwa ajili ya kuhubiria watu wengine habari za Yesu. Vinginevyo hujaokoka bado. Hiyo safari hujaianza bado, wala sikufichi. Jambo la pili la msingi sana, kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari ule wa kwanza na wa pili. Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Nisikize makini. Inakupasa kwenye maisha haya. Labda tusome. Anasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Kufufuliwa pamoja na Kristo maana yake nini? Zika tabia zako za zamani. Zika mwili wako. Watu waanze kuona upendo, waanze kuona utu wema, waanze kuona fadhili, waanze kuona amani, waanze kuona furaha. Watu waanze kuona ni mtu ambaye hujawahi kupata shida, kwa sababu Yesu Kristo umefufuka, umechukua mwili wako umeuzika, alafu umefufuka. Ulipofufuka sio wewe tena, bali Yesu anaishi ndani yako. Anasema yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mawazo yako, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Ukiwa umeokoka alafu unawaza mambo ya dunia hii, utapata shida. Naomba nikwambie, Biblia inasema kwamba msisumbuke kesho mtakula nini, mtavaa nini, mtasoma wapi. Utafuteni kwanza nini? Ufalme wa mbinguni na haki yake. Hayo mengine yote, chakula, magari, nyumba, afya, anasema mtajaziwa. Kwa kama umeamua kuokoka, umeamua kwamba ni mtu unaenda mbinguni, amua kutafakari juu ya mbinguni. Mpendwa katika Bwana, ukienda hospitalini ambapo wanakufa mara, ukienda barabarani kwenye msiba wa mtu ambaye amekufa, unayemjua kijana mdogo au binti mdogo, unajigundua maisha yako. Haya maisha sio ya kudumu hata kidogo. Haya maisha unamwona mtu amekuja leo, kesho amelala, hayupo. Unamwona mtu anacheka na leo leo, unaangalia kwenye picha za simu, unaona jinsi alivyokuwa anatembea kwa kulinga, jinsi alivyokuwa mrembo, jinsi alivyokuwa kijana mtanashati, leo amelala. Sio kwa kudumu sana hapa chini. Mungu akikujalia neema za maisha mazuri, usijisahau ukazani ndio umefika hapa. Mawazo yako yajue kuna siku moja pasipo mwili huu utaenda kukutana na Yesu. Kuwa tayari kuwa jasiri kukutana na Yesu. Kwa ili kuweza kwenda mbele kwa moto, lazima ukubali kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu Na kuwaza mbinguni, mawazo yako yawe ya mbinguni, sio ya dunia hii. Mungu atakupa mlango wa kutoka. Lakini usipofanya hivyo, naomba nikwambie, tutakuwa tunapiga kelele kila siku. Jambo la tatu, kitabu cha Timotheo wa pili 1:6. Jambo la tatu la msingi sana kunisikiliza. Timotheo wa pili 1:6. Sikiliza anachosema. Anasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha, narudia tena, nakukumbusha, nakukumbusha uichochee karama ya Mungu, uichochee karama ya Mungu. Ndani yako wewe kuna karama. Wengine hapa ni waimbaji na hawajajiunga na kwaya. Yawezekana unatakiwa uimbe watu waweze kuokoka. Yawezekana unatakiwa uimbe ndipo Mungu anakupa mpenyo wako. Wengine hapa ni wainjilisti. Yawezekana unatakiwa uanze uinjilisti, Mungu akupe neema yako. Wengine hapa ni wasusi wa kule, lakini hawajachochea karama. Kuchochea karama maana yake ni Baba, umenipa kipawa cha ususi, naomba wateja. Maombi yako kwa siku 21, Baba naomba wateja. Umenipa kipawa cha kujua kujenga, naomba neema ya kupata nafasi ya kwenda kujenga. Umenipa kipawa cha kufanya kazi ya upishi, naomba kipawa cha kwenda, naomba neema ya kupata kupika. Baba, fungua mlango. Unaingia kwenye maombi, ndio kuchochea karama. Kuchochea karama yako unamlilia Mungu, Baba naomba kwa karama nilionayo, mimi nina nguvu, naweza kubeba vitu vizito, nipe fursa. Hakuna mwanadamu aliyeumbwa na kitu, na hatuwezi kuwa safi. Ngoja nikwambie, kitabu cha Mwanzo kinatuambia mtu anaitwa Yusufu, ile sura ya 40, ambaye alifungwa gerezani. Nimesoma asubuhi nikashangaa sana. Yusufu alitiwa gerezani, lakini kule kule gerezani mkuu wa gereza akambariki Yusufu, akamwambia utakuwa mkuu wa wafungwa. Biblia inaongeza inasema hakuna jambo lilikuwa linafanyika gerezani bila Yusufu kuamua. Wewe sio mtu wa kawaida. Ndani yako umepewa uungu, ndani yako anakaa Yesu Kristo, anakaa Mungu Baba. Kwa unahitaji kuchochea karama ndani yako. Kuchochea karama maana yake nini? Kama umejijua una kipawa fulani, mwambie Mungu, nipe neema ya kupata fursa, sehemu ya kufanyia kipawa changu kipate kufanya kazi nzuri. Lakini nisikilize kwa makini, ukipata fursa usiache kwenda kwenye ibada, kwa sababu wengi wamepata fursa wakapotea, na walipopotea shetani akawamaliza mpaka wakafa. Natamani ujijue wewe ni nani, kwamba Mungu amekuita, amekupa karama, lakini anataka umtumikie pia. Kwa anataka uweze kupata muda wa kumuomba, sio kwamba ukipata kazi ndio unasema basi Mungu atakunyima kazi. Hata kama ulikuwa na kitu fulani, Mungu atakiondoa ili ukapate muda wa kuabudu. Kuna watu wengi, ngoja nikwambie ukweli, kuna watu wengi ambao najua wameokoka, nimekutana nao, natamani kumwambia Mungu usiwabariki watu hao. Akipata baraka ndogo tu ka shilingi 500,000 haji kanisani mwezi mzima, lakini alikuwa anajitahidi kuja kanisani kila siku, Baba, kwa jina la Yesu. Sasa utamwambia mtu leo apate pesa? Bwana Yesu asifiwe. Akipata ka milioni 1, naomba nikwambie, basi kila siku kutana naye, niko busy siku hizi, kwa sababu moyo wake unaangalia vitu vinavyopita. Anashindwa kujua kwamba Mungu alimbariki milioni 1 atampa milioni 10. Anashindwa kujua Mungu alimpa milioni 10 atampa milioni 100. Anashindwa kujua kwamba Mungu alimpa milioni 100 atampa bilioni 1. Sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Maisha yangekuwa wale wenye nguvu ndio wanafanikiwa, basi wenye nguvu mtaani kote walikuwa na majumba. Ingekuwa wale wembamba ndio waugui magonjwa, basi wembamba wote wasingekuwa wanakufa. Ingekuwa warembo ndio wanaolewa, basi warembo wote walikuwa wameolewa. Nenda kaulize, kuna wabaya wengi wanaolewa. Kwa havina uhusiano. Kipawa chako kisikutoe katika reli ya Mungu, bali kukufanya uzidi kunyenyekea na kuomba Mungu akupe kipawa. Mwambie Baba, nimeamua kushuka, ninaahidi kwamba nitakapokuwa umenipa chochote nitakutumikia, nitajitoa kwa ajili yako, lakini naomba unibariki. Kuna wakati unaenda kumwombea mtu, unamlilia Mungu kwa ajili ya mtu wakati wa usiku wa manane, unashangaa Mungu amempa baraka, amemfungulia mlango wa ajira, alikuwa hana kazi, Mungu amempa neema ya kazi. Akishaanza kazi, kanisani amepotea. Unarudi kwenye madhabahu unasema niombee watu kwa ajili ya kazi tena. Basi Mungu afanye tu kwa wakati wake, kwa sababu watu wengi hawajaamua kumwachia Yesu maisha yao. Bado wana tamaa nyingi, bado mioyo yao imekuja kanisani kama kwa mganga wa kienyeji.
Hawataki kujenga mahusiano na Yesu kama rafiki wa kweli. Wanamfanya Yesu kwa ajili ya ngazi ya kupandia. Yesu sio ngazi ya kupandia. Huwezi kumchukua Mungu kwa ajili ya kukanyaga juu ili uende juu, alafu ukifika juu mwache. Mungu anataka muende naye, kwa sababu unachokipata leo ni kidogo sana. Mungu amekusudia kikubwa zaidi ya hicho. Tusimame. Mambo hayo matatu hakikisha unayajua. Nimekuambia la kwanza, mwambie Yesu, nimekukabidhi maisha yangu. Sio mimi tena naishi, bali wewe ndio unaishi ndani yangu. Hatua ya pili, hakikisha mawazo yako unajua kuna siku moja utaenda mbinguni. Hapa duniani sio kwa kudumu sana. Ujue kuna mji usioharibika ambao Yesu Kristo anakusubiri akaweze kuupokea. Yesu Kristo ananisubiri akaweze kunipokea, sio katika maisha haya ambayo yanapita. Jambo la tatu, hujaumbwa kuja kutembea duniani. Kuna kitu Mungu amekuwekea ndani yako. Lazima una karama fulani, lakini hujaichochea. Baba, nijulishe karama yangu. Baba, nijulishe karama yangu. Umeniwekea nini ndani yangu kwa ajili ya maisha yangu? Naomba neema nikaweze kujua. Naomba neema nikaweze kuitumia katika jina la Yesu. Twasoma ni njema sana mbinguni kwa Bwana, twalia Bwana mbinguni kwa Bwana, takatifu wote wameoshwa dhambi zote, wasiosafiwa wote hawamo kabisa. Siku zote ni mchana, ni nchi ya raha,
Wala machozi hapana,
ni nchi ya raha. Waliokoa uona
uso wa Mwokozi tena,
jua
jingine hapana,
ni nchi ya Amen. Amen. Naomba tuangalie kidogo pamoja tunapokuwa tumesimama kwa ajili ya kuomba kitabu cha Waefeso sura ya 5. Naomba unisikize kwa makini. Unaishije baada ya hapa? Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 20. Waefeso sura ya 5. Sikiza kwa makini. Natamani kama leo umesikiza neno toka mwanzo mpaka mwisho ili ulichukue. Usiliache. Yaani nisikilize kwa makini. Ndio msingi mkubwa nataka kukupa leo. Tumesema maombi ya leo ni kwa ajili ya nini? Kusonga mbele kwa wote. Au lugha nyingine, sikubali kubaki hapo. Nahitaji kusonga mbele. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 20. Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 20. Sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini. Sikiza kwa makini. Naomba usikilize, tega sikio lako. Anasema basi angalieni sana jinsi mnavyoenda. Jiangalie wewe, unaendaje? Unatembeaje? Anasema si kama watu wasio na hekima. Watu wasio hekima ni wapumbavu. Unajua maana mpumbavu? Mpumbavu ni mtu ambaye anajua anatakiwa afanye nini lakini hafanyi. Mpumbavu ni mtu ambaye anajua anatakiwa kwenda kuomba, aombi. Mpumbavu ni mtu ambaye anajua anatakiwa akasome neno, asome. Ndio mpumbavu. Anasema msiwe kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na hekima. Tuendelee. Sikiza kwa makini. Unawezaje kuwa na hekima? Cha kwanza, ukomboe wakati. Usipende kupoteza muda. Bora ukaja kanisani ukachukua Biblia ukasoma. Hapa ndani pana Biblia. Bora ukaja kanisani ukaomba kuliko kwenda kwenye vibao, kwenye vigenge, ukaanza kucheka, ukaanza kuongea mambo ambayo hayapaswi kuongea. Bora ukaja hata sehemu ukakaa sehemu ukamtafakari Mungu. Lakini kikubwa natamani ufanye kazi.
Usipoteze muda. Muda haupo wa kupoteza. Kwa ili uweze, anasema angalia mnakokwenda. Anasema maana zamani hizi ni za uovu. Mtu ambaye ana cha kufanya tangu asubuhi mpaka jioni, akili yake inakuwa inaongozwa na shetani. Kwa sababu mawazo mabaya yanakuja. Hawezi kusimama. Tuendelee. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo unatakiwa badala ya kupoteza muda kukaa kimya kimya, piga magoti, muulize Baba, mapenzi yako juu yangu nini? Naomba nijue naenda wapi. Jumapili tutakuwa na somo la kufundisha namna ya kuomba. Naomba usikose. Kwa sababu kuna watu wengi wanaomba lakini hawajui wanaombaje. Somo maalum namna ya kuomba. Ni kwamba nenda kaombe wiki nzima, unaombaje? Nitakufundisha. Na naomba nikwambie, nitakapokufundisha yale maombi yanatoa majibu. Nimekwambia Jumapili nitafundisha namna ya kuomba. Jumapili ijayo nitakufundisha namna ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili uende kwa lugha. Na nitakwambia kwa nini. Nitakwambia kwa nini. Lakini nakwambia hivi kitu kimoja. Tafuta sana, rudi nyuma pale. Anasema sikia kwa makini. Anasema bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Baada ya kujitembelea tembelea tu, Baba, mapenzi yako juu ya maisha. Mlilie Mungu kwa ajili hiyo. Tumalizie. Anasema tena msilewe kwa mvinyo. Tena msilewe kwa mvinyo. Mtu anasema Biblia imeandikwa wapi msinywe pombe? Nenda kanywa. Alafu utajua msingi wake unapokwenda. Nilikwambia siku moja, hatunywi pombe sio kwa sababu tu Biblia imekataza. Ukisoma madhara ya pombe kwenye mwili wako ni mabaya zaidi. Anasema bali mjazwe mlimo na ufisadi. Kwa kwenye mvinyo kuna ufisadi, kwenye pombe kuna ufisadi, kwa sababu inaondoa akili yako. Anasema msilewe kwa mvinyo, bali mlimo na ufisadi, bali mjazwe Roho. Kwa kama kuna jambo unatakiwa kuliomba, Baba nijaze Roho, Baba nijaze Roho. Natamani jioni leo nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini. Katika maisha ya kiroho unatakiwa usiishi kwa hisia, ishi kwa uhalisia. Mimi nikija hapa jioni leo naweza kuwa na nguvu, lakini najua jambo moja, kwa kupigwa kwa Yesu mimi kwa hutasikia naongea habari za ugonjwa, kwa sababu siongozi na hisia. Naweza kuwa na maumivu, lakini sikubali maumivu. Ninaenda kwenye uhalisia. Yesu Kristo alichukua magonjwa yangu, siwezi kuumwa mimi. Usiongozwe na hisia, usiongoze najisikia vibaya, usiongee ujinga huo. Sema mimi ni jasiri, nina nguvu. Ongozwa na uhalisia. Mungu amesema nini? Usiongozwe na hisia. Nafikiria, nadhani, ondoa ujinga. Sema Mungu amesema nini? Anasema mpate kuyajua mapenzi ya nani? Jioni leo nafundisha somo na kusonga mbele kwa nguvu. Mtumishi wa Mungu Paulo anakuambia mambo matano. La kwanza, okoa muda. Ukiwa ni muda wa ibada, nenda kasali. Ukiwa muda wa kulala, nenda kalale. Leo unashangaa kijana hana hela, anaenda kuangalia TV, mpira mpaka asubuhi. Ana matatizo makubwa kichwani. Kwa sababu angetafuta namna ya kumwomba Mungu ampe pesa. Leo unakuta mtu yuko tayari kwenda kuongea kwa huyu kwa huyu mpaka jioni, hana cha kufanya. Ungemwomba Mungu akupe neema ya kujua mapenzi yake. Usipoteze muda. Jambo lingine, usiishi kama mtu ambaye huna akili. Jambo la tatu, usilewe mvinyo, kwa sababu kwenye mvinyo kuna ufisadi. Jambo la nne, muombe Mungu akupe neema ya kujua mapenzi yake. Ninatamani kupitia ibada hii Mungu akupe neema ya kusonga mbele kwa moto. Amua kubadilisha mtazamo wako wa maisha, na Mungu ni mwaminifu kupita kiasi. Naomba tunapoenda kuomba maombi ya matano, omba kwa kumaanisha, itoke ndani. Usiombe kwa mdomo tu, amua kubadilika ili kesho yako na kizazi chako ikawe ni njema. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninaomba neema ya kusonga mbele katika maisha yangu. Nimechoka kuzunguka mahali pamoja, nahitaji kutoka hapa Kwenda mbele katika jina la Yesu. Ninajua safari ya wana wa Israeli ilikuwa ni safari ya siku 5 tu, lakini walitumia miaka 40. Na kuomba Bwana, nisitumie miaka 40 katika njia ambayo umeniongoza. Ninaomba neema ya kutoka hapa Bwana na kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, fungua macho yangu nipate kuona. Sema, e Mungu wangu, e Mungu wangu, naomba rehema mwaka huu. Naomba rehema, naomba rehema, unibariki kweli kweli. Baba, mwaka huu unaenda kuisha, nikumbuke Bwana, unibariki Bwana, bariki maisha yangu tena, usiache mwaka upite. Baba, naomba ushuhuda, miezi michache iliyobaki, naomba ushuhuda, naomba neema, nivushe Bwana, nifanyie jambo moja tu ambalo litaondoa maumivu yangu yote, litaondoa mateso yangu yote. E Bwana, ninaomba rehema, naomba rehema katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Baba, naomba kuanzia niinulie watu wa kunisaidia, niinulie watu wa kunisaidia. Peke yangu siwezi kutoka. Ulimuinua mwoka mikate akamsaidia Yusufu. Mimi nakuomba Bwana, tafutie mtu wa kunisaidia ambaye atanipeleka mahali pa juu, atanipeleka kwenye heshima, ataniondoa kwenye aibu, atanipeleka kwenye neema. Baba, inua wasaidizi wa hatima yangu, inua watu wakuu watakaoniambia njoo twende huko. Naomba neema Bwana ya kukutanishwa na watu wema, watu watakaonisaidia, wale ndugu zangu wengine ambao wangeweza kunisaidia, Baba ukawaguse wanisaidie katika jina la Yesu. Baba, inua watu watakaonisaidia. Mikono hii ambayo nimenyosha kwako, naomba iongozwe na malaika. Sitaki kurudi nyuma tena, nahitaji kwenda kwenye utukufu, nahitaji kusonga mbele. Mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Mimi si wa nyuma, mimi ni wa mbele. Mimi si wa mwisho, mimi ni wa kwanza. Baba, umesema kila nitakalofanya limefanikiwa, nifanikishe basi katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako dakika chache kabla kushiriki meza ya Bwana. Baba, naenda kushiriki meza ya Bwana, naomba. Nimekupa maombi matano, omba kitu fulani. Mwambie Baba nisaidie. Mwambie Baba nisaidie. Nikutanishe na watu halisi. Nisaidie maisha yangu yabarikiwe katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana. Nipe neema kwenye maisha haya Bwana. Nisaidie nitoke hapa Baba. Rabo sakaria darabash. Ekerebazion robo shakuria daraba. Ekaria darabo sakoria darabash. Ekarabosa bokaria darabosa. Oria daraboshe koria darabo. Usinipite Mwokozi,